Kamili. Hujambo na karibu kwenye mukhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Waziri aliye na mamlaka makuu ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuhakikisha amani katika kiwango cha kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kuimarisha usalama wa binadamu wote. Musalia alikuwa akizungumza katika uwanja wa Uhuru Gardens, Nairobi, alipohudhuria tamasha lililoandaliwa na wizara yake la kuhimiza maelewano kwa ajili ya Haiti, Harmony for Haiti. Huku haya yakijiri, polisi nchini Tanzania limethibitisha taarifa za kuuawa kwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao. Taarifa za kutekwa zilitolewa na viongozi wa chama cha upinzani siku ya Jumamosi na baadaye kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa serikali inayoongozwa na jeshi la Sudan imekataa wito ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kutathmini uwezekano wa kutumwa kwa kikosi cha kimataifa ili kuwalinda raia dhidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini humo. Pande zinazopigana nchini Sudan zimefanya ukiukaji wa kutisha wa haki za kibinadamu dhidi ya raia, ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliripoti. Mwisho wa muktasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari hizi na nyingine.